Ngapi?
Yako 9, 10, 11, 13, 14, 15.
Yaani unaishi na madawati usiyojua. Wewe ndio mwalimu mkuu.
Mwalimu wa taaluma
Sasa wewe unaniuza.
kwamba
Una upungufu wa madarasa madawati mangapi hapa?
hapa tuna upungufu wa madawati 100.
Yeah?
100.
Hii walijenga wananchi.
Wananchi.
Kuanzia hapo halmashauri kumalizia mna.
Hakuna. Halmashauri wamekuja wametuletea la awali lile kule. Hilo hapo. Wananchi wakamalizia.
Ndio wewe utapiga picha huko.
Naam, jambo. Nyie mnakaa chini. Darasa la ngapi ni? Darasa la sita. Mwalimu mkuu yuko wapi?
Kaeni mlikokuwa mmekaa.
Eh?
Kaeni, katibu aongee kiongozi. Kila mmoja kwenye dawati lake akae. Mbona mnakimbia kwa kwenu mlikokuwa? Wengine huko huko mliko.
Mlishapeleka maombi kwa mkurugenzi urekebishaji wa haya?
Tulipeleka ilikuwa mwaka 2016. Kulikuwa na juma la elimu kiwilaya lilifanyikia hapa. Akaja mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya, ila akamwakilisha mkurugenzi na akaona haya yote, akasema kwamba sasa wananchi mkusanye mawe na mchanga, sisi tutakuja tufanye nini? Tuwaletee kwa ajili ya kupiga sakafu na kuweka madirisha, kila kitu. Lakini walienda jumla tukaona. Tukaendelea kufanya ufuatiliaji, lakini hakuna ambacho kiliendelea mpaka mchanga uliishiria tu hivyo hivyo. Mwingine tukachukua tukapeleka kwenye nyumba ya mwalimu tukautumia hapo kujengea.
Kwa mchanga huko
Nini mchanga ulishaisha.
uliutumia wapi?
Kuna slope, kuna nyumba ya mwalimu hapo.
Labda Mheshimiwa Katibu,
Kwa kweli niseme kwamba tunapata usumbufu mkubwa sana kwa sababu hakuna samani kama mnavyoona, darasa halina madawati, hakuna madirisha. Kwa hiyo wanafunzi wanapata shida na sisi walimu pia tunapata changamoto kubwa.
kwa faida ya wanaokusikiliza, uwape picha ya shule
Lakini
Hali ni ngumu sana.
yako. Wanafunzi wanasoma wakiwa wamekaa chini kweli kama tulivyokuta, ama
Wanasema
wanafunzi wanasoma wakiwa wamekaa chini. Kama mnavyoona hivi.
ulifika hapa kama mgeni rasmi ukajionea hali ya watoto kukaa chini.
hebu tueleze sasa, pengine wanapata changamoto gani kwenye elimu?
Changamoto wanazozipata
Mkurugenzi alifika lini? Nyancheche, mkurugenzi alifika lini?
hapa alifika 2017, juma la elimu lilifanyika 2017.
Basi ulikuwa sio wewe 2017. Hali ni ngumu sana. Yaani kati ya watu ambao wanahitaji
Hiyo kesi tunaifahamu.
ndio.
Nani katibu?
Ndio.
Hiyo ishu ya shule yao ya hizo shule ziko kama mbili hivi za watoto ambao hawana madawati tunazifahamu.
Ndio.
Sasa hivi kuna programu inafanyika ambayo ni fedha zetu sisi za CSR za mgodi
Ndio.
zinatengeneza dawati 1013
Sawa.
ambazo miongoni mwa mgawanyo wake ni pamoja na hizo shule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo utatuzi wake tayari umeshafikia tamati.
Sawa. Lakini kuna maeneo ambayo walijitolea wananchi. Kwa ni ile hali ya kwamba ukifika mahali halmashauri inakuja kufanya ukarabati na kumaliza, kwa sababu ukiambia vyumba vya madarasa na
Kama nini? Kama nini? Kama nini?
yani kwa mfano hapo naangalia vyumba vya madarasa vimeezekwa, hakuna milango, hakuna madirisha, chini hakuna simenti, yani ndivyo hali ilivyo.
Hilo kuna vitu vingine katika hilo tunamalizia, lakini ni issue kwamba hayo madarasa ya design yao yako 56, 55.
Ndio.
Kwa hiyo tumeanza baadhi ya maeneo, tunakwenda taratibu kwa sababu tunalemewa saa zingine, na zingine tumeomba kwenye serikali kuu inatuletea fedha. Kwa hiyo na wenyewe pia
Waangalie kwa jicho la huruma, waangalie kwa jicho la huruma Nyanchenche, wako hali ngumu taabani. Ukifika Nyamarunda,
kwa sababu hizo shule
inaitwa shule ya msingi Nyamarunda.
naifahamu Nyamalunda.
Sawa.
Nyamalunda naifahamu, na nilishatuma watu wameshafika huko na kukagua, wameshaniletea taarifa, ziko ofisini, kwa hiyo iko kwenye mpango.
Wako taabani. Sawa. Nakushukuru sana mkurugenzi.
Haya.
Jina naitwa Elias Masarwa Ndule. Nasoma katika shule ya msingi Nyamalunda. Tunateseka kusoma, madawati hayapo. Hata kuandika tunateseka sana. Kwa hiyo serikali tunaiomba itusaidie kwa hili.
Na vumbi vipi?
Na vumbi, wazazi tunawatesa sana kununua sabuni. Na wenyewe wanahangaika sana kununua sabuni.
Hebu waambie wanaokusikiliza, iambie serikali mnasoma mkiwa mmekaa wapi?
Tunasoma tukiwa tumekaa chini na kuandika tunaandikia kwenye magoti.
Na muda mnawaelewa kweli walimu ama muda mwingine hamuelewi kabisa?
Muda mwingine tunawaelewa, muda mwingine hatuwaelewi. Maana tukiwa tunakaa chini hata kuelewa ni vigumu
Na mmekuwa mkikaa chini kwa muda gani? Kwa muda mrefu au
kwa muda mrefu sana. Tangu nianze shule la kwanza hata hadi la nne tukawa tunakaa chini.
mnaiomba nini serikali?
Tunaiomba ituletee madawati, tutengenezee shule yetu ikae vizuri.
Na vipi mvua ikinyesha? Maana naona madarasa hayana milango, hayana madirisha.
Mvua ikinyesha tunaenda kujibanza kwenye kona na kutulia hapo ili mvua isitunyeshe.
Poleni sana.
Asante.
Aje mwingine, twende.
Kwa majina naitwa Emmanuel Daudi, nasoma shule ya msingi Nyamalunda. Kwa kweli tunateseka sana hapa shuleni kwa upungufu
Madawati.
wa madawati. Tunakaa chini tunaandika, yani mwandiko haueleweki. Muda mwingine walimu hatuwaelewi.
Mnaomba nini serikali?
Naomba serikali tujengee madarasa, ituletee madirisha na madawati, milango na kutuwekea
Naam.
simenti chini. Tunakaa chini, vumbi.
Hebu tuambie mvua ikinyesha, ikitokea imenyesha mvua sasa hivi.
Mvua ikinyesha unakuja upepo, mvua inanyesha ndani, kwa hiyo tunateseka sana.
Na haya kwa mfano madaftari yenu inakuwaje mvua ikinyesha sasa hivi?
Madaftari ikinyesha, mvua ikinyesha tunaweka kwenye kona madaftari ili yasilowane.
Pole sana.
Asante.
Basi ajitolea kabisa.
Kwa majina naitwa Anita Nikolausi, nasoma shule ya msingi Nyamalunda. Tunateseka sana kukaa chini, miandiko yenyewe ni mbaya, hata haieleweki. Mvua ikipiga tunajificha kwenye kona na walimu wanatuitia, tunaenda ofisini. Ofisini nao tunabanana,
Mvua ikinyesha mnafanyaje?
tunaenda kwenye kona na mifuko yetu mingine tunaweka huko kwenye kona, tunaikalia au tunaenda ofisini.
Mnachafukaje huko?
Tunachafuka sana kukaa chini.
Pole.
Asante.
Huyo ameeleza. Njoo. Ngoja, ngoja, ngoja.
Kwa majina naitwa Jafet Abdalla Kashirimu. Nasomea katika shule ya msingi Nyamalunda darasa la 6. Sisi tunateseka sana na ukosefu wa madawati. Hata kuandika kwetu ni shida. Mwandiko wetu haueleweki. Hata akiwa mwalimu anafundisha dawati, kwa mfano dawati anafundisha linaanguka, madawati mengine tumetafuta tafuta tukatengeneza, lakini ukosefu wa madawati ndio mkubwa.
Mnasoma kweli mmekaa chini au inakuwaje?
Tunasoma tumekaa chini.
Mnaiombaje serikali?
Sisi tunaiomba serikali tutengenezee madawati, milango na madirisha.
Asante sana. Huyu yuko vizuri. Ngoja, twende.
Kwa majina naitwa Laurensia Stefano, nasoma katika shule ya msingi Nyamalunda. Kwa kweli wanavyosema wenzangu, tunateseka sana kuandika, tunaandikia kwenye magoti.
Hata miandiko tunaandika miandiko mibaya tu wakati mwingine. Kwa hiyo tunaiomba serikali tutengenezee madawati.
Hebu tuambie, mvua ikinyesha mnatesekaje?
Mvua ikinyesha huwa tunakimbilia ofisini, hata kwenye darasa lile la awali tunakimbia kwenda kukaa humo.
Na vumbi vipi kikozi?
Vumbi
Tueleze vumbi linawatesa vipi nanyi?
huwa inatutesa sana. Wakati mwingine tunaugua na kuugua
Sasa unaiomba nini serikali?
kikohozi. Naiomba tutengenezee madawati, madirisha na madarasa yetu yawekewe sakafu.
Asante sana. Mko vizuri kwa.